Habari za wakati mtazamaji wa Msasa Online popote pale ulipo, na tumai upo safi na unatufuatilia vizuri kabisa kutoka mahali ambapo unapatikana popote duniani. Sisi tunasema asante sana kwa kuendelea kuithamini Msasa Online, kwa kuendelea kutembea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, bila kusahau Twitter, tovuti yetu pia kule www.msasaonline.co. Uje YouTube hapa ndo kabisa, yani hii love ni kubwa sana. Na sisi tunasema tunashukuru mno na tunakuahidi jambo moja tu, tutaendelea kukupasha taarifa za usahihi kila wakati, na jukumu lako wewe ni moja tu, subscribe, lakini pia follow mitandao yetu yote ili basi usipitwe na stori zetu za uhakika ambazo tunakuwekea saa 24. Uchoke wewe tu. Kwa hiyo hauna sababu ya kukaa mbali na sisi, kwa sababu tupo kwa ajili ya kukuhabarisha. Watu walienda darasani hapa Msasa kwa ajili ya kuja kukuhabarisha wewe tu na si mwingine. Kwa hiyo unatisha sana, na ukikaa na sisi kiukweli utafurahia. Mbali na kukupa habari, mara nyingi tutakuwa tuna surprise, tunakupa voucher, tunatoa zawadi mbalimbali. Kwa hiyo wewe tu mwenyewe unachelewa kukaa mbali na sisi, unakosea sana. Hebu kaa karibu na mitandao yetu ili usipitwe na chochote kile ambacho tutakuwa tunakuwekea. Sasa story kubwa kutoka weekend, wiki iliyopita ni kuhusiana na Harmonize kule nchini Marekani. Watu wamekuwa wakiwa kwenye sintofahamu wakijiuliza nini hasa kimetokea, mbona mara wanasikia show ya Harmonize haijajaza, hakukuwa na watu. Kumekuwa kuna story nyingi sana ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wamekuwa wakisikika wakizungumza hivyo. Kwa hiyo imekuwa na sintofahamu sana na kuacha watu njia panda. Mimi naomba nikujuze tu kwamba msanii Harmonize aliondoka juma lililopita kuelekea nchini Marekani pamoja na msanii wake Ibra, lakini pia aliongozana na videographer wake ambaye anaitwa Jabulanti pamoja na meneja wake Mjerumani kwenda nchini Marekani kwa ajili ya kufanya show. Tunafahamu ana tour yake ya Marekani ambayo itakuwa ni zaidi ya mwezi mmoja kwenye state mbalimbali kule Marekani. Sasa maswali mengi yakaya yanajitokeza kwa watu, Harmonize vipi Marekani atajaza kweli? Na kiukweli show ya kwanza kutokana na video ambazo zilisambaa na hata Msasa Online tulikuletea story yake hapa, hakukuwa na watu wengi sana kwenye ukumbi. Kwa hiyo watu wakawa wamebaki kwenye njia panda. Shida ni nini hasa Harmonize asiweze kujaza? Watu wakawa hawajui. Sasa ili kupata uhakika zaidi, kwa sababu wote tupo Tanzania hapa, ama upo Kenya, upo Rwanda, upo Burundi, Afrika Mashariki hapa, pengine kama haupo Marekani inawezekana ukawa haujui nini hasa ni sababu kiuhalisia. Sasa tumesema sio vibaya tukamtafuta moja kati ya vijana ambao wanafanya muziki, ni msanii ambaye anakuja kutoka Marekani, msanii chipukizi anafanya poa na anakuja vyema kabisa kutoka kule, anaitwa Rich Classic. Yeye ni miongoni mwa watu ambao walikwenda kwenye show ya pili ya Harmonize. Sasa tumemtafuta kupiga naye story, of course usiku wa kuamkia Jumanne ya leo, kwa sababu Marekani kule tunatofautiana muda. Kwa hiyo tulizungumza naye awali, alafu kisha tukayaleta mazungumzo kwenye story yetu. Kwa hiyo tumepiga naye story kutoka Marekani. Tuzungumze sasa nini sababu za Harmonize kutokujaza, kwa sababu yeye yuko Marekani anajua hali halisi. Sisi huku Bongo tutaendelea kubashiri tu, tutaendelea kufikiria bwana hichi kimetokea, tutakuwa na story nyingi sana. Sasa kuondoa babla, Msasa Online ikasema hapana, hebu tumtafute mtu ambaye yuko Marekani ili yeye atupe uhalisia halisi, kwa sababu yeye ndo anajua hali iliyopo huko. Kwa hiyo tunataka tuondoe kesi hii, tumalizane na hili jambo kwa kuzungumza na msanii ambaye yuko Marekani, ambaye pia alikwenda kwenye show ya Harmonize ambayo ilifanyika Houston. Kwa hiyo yeye amekwenda kwenye show na aliperform pia. Kama ambavyo unatazama hapo, ni huyo kijana hapo akizungumza na Harmonize baada ya show. Alikwenda kwenye gari kwa ajili ya kumpatia zawadi kidogo na nini Harmonize. Kwa hiyo sasa aliperform naye na huyo ambaye tumezungumza naye hapa, na moja kwa moja nilizungumza naye kwa njia ya simu, na hapa mazungumzo yetu ambayo nilizungumza naye awali kabla sijasogea hapa kwa ajili ya kukupasha taarifa hii ni haya kama ifuatavyo. Kwa hiyo sikiliza kwa umakini kile ambacho tulikizungumza pamoja na Rich Classic katika sehemu ya story kuhusiana na show ya Harmonize kujaza na nini. Tumezungumza story nyingine nyingi mbali na show hiyo ya Harmonize. Kwa hiyo kuna story kadhaa ambazo tumezungumza. Hebu sikiliza mazungumzo yangu ambayo niliyafanya naye awali.
Bwana Rich One Classic all the way kutoka pande za Houston, Marekani, mambo vipi?
Oh, mambo poa sana, mambo yako fresh kabisa. Namshukuru Mungu kwamba azidi kupumua mida hizi na anazidi kunilinda, mambo yako fresh kabisa.
Okay, Rich Classic, of course, siku ya jana kulikuwa kuna show ya Harmonize pande hizi hapo, na ulikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuwa na perform hapo. Unaweza ukatuambia hasa nini ambacho kilijiri hapo, kile ambacho kiliendelea katika show hiyo ambayo ilikuwa inafanyika hapo?
Yeah, labda naweza nikasema kwamba ni mauaji tu ndo walioendelea hapa, na nikisema mauaji simaanishi kwamba mauaji ya watu kuuana, ni mauaji maunyama ya kukill kwenye stage. Maana nilivyoingia nimekill, Harmonize alivyoingia akakili zaidi. Unajua yeye ni mkubwa kwenye game, afu ana mafans wengi, so the way alifanya kuingia kwenye stage akawa ameweza kuvutia watu wengi sana, afu watu wengi walikuwa wanatamani kumuona, so alikili sana. Yeah, kifupi tumekill, we kill.
Okay, safi sana Rich. Tunataka tufahamu kitu kimoja. Ukija Tanzania, trend stories sasa hivi ni kuhusiana na Harmonize kuwa na ziara Marekani. Of course kuna video ambayo imetrend sana toka juzi akiwa Ohio, ambapo alifanya show ambayo ilionekana hakujaza watu wengi sana. Kwa experience yako wewe ambaye upo Marekani kwa kipindi kirefu huko, tunataka tufahamu hasa uwepo wa Harmonize nchini Marekani, tukianzia pale Ohio, kiuhalisia nini hasa ambacho unadhani kilichangia show ile pale Harmonize Ohio kutokuwa na watu wengi, ukiwa kama umekaa huko kwa muda mrefu sana?
Cha kwanza naweza nikaongea nikasema kwamba unajua USA mara nyingi sana watu wanakuwa wako busy na kazi, na kila mtu ana schedule yake ya kazi, na pia kila mtu ana kazi zake tofauti tofauti. Na siku Harmonize aliweka show, yani tena ilikuwa ni siku ya watu ambao, yani siku watu wengi wanaendaga kazini. Unaona bana, hicho ndio kitu ambacho kilichangia sana. Lakini Houston amejaza kwa sababu ilikuwa ni weekend, kila mtu yuko free anajiachia. Yes.
Kwa hiyo kumbe sababu kubwa ni pamoja na ratiba za wiki na nini. Tunafahamu kweli Marekani ni taifa ambalo watu wako busy sana, kwa hiyo pengine kufanya kazi siku ambayo sio nzuri sana kwa watu kuwa free imechangia. Sawa, tumepata jibu hilo. Hebu tuambie sasa, vipi hapo Houston, ilikuwaje show ya hapo sasa ambapo wewe pia uliweza kuperform? Tuambie tukianza na Harmonize yeye, lakini pia tuambie na Ibra, bila shaka aliperform hapo. Hebu tujuze na yeye pia aliweza kuperform kwa namna gani na ilikuwaje performance yake?
Houston kwanza kuna vibe. Houston watu walikuwa na shauku ya kuweza kumuona msanii wao Harmonize, na pia walikuwa na shauku ya kuweza kuona performance mbalimbali kama ya kwangu, na naweza nikasema kwamba performance ilikuwa kubwa sana, aliweza kufanya jambo kubwa sana, amejaza ukumbi na watu wameweza kuitikia wito. Kuhusiana na Ibra, Ibra kuweza hata kuonekana kuperform, mtu ambaye nimeona tu Ibra alikuwa ni mimi peke yangu ndo niliweza kumuona Ibra kwenye gari saa ambayo nilienda kumpelekea Harmonize mfuko fulani ambao ulikuwa kuna zawadi zake, lakini Ibra hajaonekana sehemu yoyote ile kabisa, na haja perform sehemu yoyote ile.
Okay, unadhani kwa nini Ibra haja perform hapo?
Nahisi kwamba ni ratiba zao tu ambazo wameweza kujipangia wenyewe, so hizi nikaongelelwa sana. Nahisi ni ratiba zao ambazo wameweza kujipangia wenyewe kuhusiana na Ibra. Yes.
Okay, sawa sawa. Of course, Rich Classic, tuje kwa haraka haraka tu, wasanii gani hasa ambao wakitoka hapa Afrika Mashariki wakija Marekani show zao huwa zinajaza sana? Yaani ni wasanii gani ambao mapokezi yao huwa ni makubwa sana hasa ambao tunatokea hapa Afrika Mashariki? Hebu tupe kidogo orodha ambayo kiukweli wakitua hapo Marekani vibe lake huwa sio la kitoto, na hata kama itatokea ni katikati ya wiki, hata kama watu wako busy na nini, ila show zao kiukweli huwa hazimwachi mtu salama.
Naweza nikasema Diamond Platnumz, Alikiba na yeah, hawa wawili ndio ma legend ambao wanaweza wakafanya wakajaza ukumbi hata kama ni siku ya weekend au hata kama ni siku watu wanaenda kazini, vitu kama hivyo. Yes.
Okay, sawa Rich Classic, of course tumepiga story sana. Tuje kwenye kazi zako pia. Hebu tuambie una project gani sasa hizi, kwa sababu watu wa Afrika Mashariki pia na wengine wote ambao wako nje ya Afrika Mashariki, hata Marekani huko na sehemu tofauti tofauti, wangependa kufahamu pia wewe kama msanii ambaye anakuja vizuri, anafanya kazi zake kutoka kwa Marekani, una kitu gani kwa sasa hivi ambacho watu wanaweza katazama pia na wakafurahia mziki wako?
Video yangu iko out now, inaitwa kwa jina la Chabaza. Iliweza kutoka juzi na sasa hivi na siku mbili ipo out. Kwa hiyo naweza nikaomba support yao tu, wazidi kunisupport na pia wazidi kutazama video yangu iko out na wazidi kusubscribe YouTube channel yangu, mambo mazuri yanakuja soon. Asante sana.
Of course, hivyo ndivyo ambavyo nimepiga story mapema kabisa na huyu jamaa anaitwa Rich Classic, msanii ambaye anakuja kutoka Marekani Of course tumezungumza naye mawili matatu kuhusiana na issue nzima ya show ya Harmonize kule Marekani. Natumai kuna kitu ambacho umekipata na kukisikia, uhalisia halisi ambao ulikuwepo. Uzuri na yeye pia alikuwepo, alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walishuhudia show yake. Kubwa zaidi pia kwa sababu umetujuza mengi kuhusiana na show ya Harmonize, naye pia na kazi yake bwana. Kwa hiyo unaweza ukapita kwenye YouTube yake pale ukatazama sasa hivi, na nitakuwekea link hapo juu kwenye story. Kwa hiyo unaweza pia ukapita ukachungulia kile ambacho anakifanya huyu kijana. Itakuwa ni vizuri pia kusupport vipaji vya Tanzania ambavyo viko nje. Inawezekana kesho na kesho kutwa akafanya vizuri kule, akapata njia kubwa zaidi, akaja kusaidia pia hata vipaji vingine ambavyo vipo Tanzania. Lengo ni kudumisha na kusogeza mziki wa Bongo Flava mbali zaidi. Kwa hiyo mimi niseme asante sana kwa kuitazama hii. Hii hapa inaitwa Msasa Exclusive na tulikuwa na Rich Classic, tumepiga naye story kuhusiana na show Harmonize. Jukumu lako ni moja tu, subscribe channel yetu ili basi tukiwekea story usiweze kupitwa na chochote kile ambacho tutaweza kukuwekea, na mambo mengine mazuri zaidi yazidi kufuata kutoka hapa Msasa Online. Saa 24 tupo kwa ajili yako. Bonyeza tu alama hiyo ya kusubscribe, lakini pia na alama ya kengele ili basi tukiweka tu story unakuwa wa kwanza kufahamu kwamba Msasa ameweka story, wacha nikaitazame. Lakini pia Facebook, Instagram na Twitter ni Msasa Online. Pita huko pia tuna mengi mazuri kwa ajili yako. Asante sana, mpaka wakati mwingine. Mimi ni Godson Mbilinyi. Bye bye.
Everybody say yeah. Everybody say yeah. Are you ready for the party tonight? Are you ready for the party tonight? Sema.